Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Wamarekani leo wanasherehekea sikukuu kubwa ya kutoa shukrani maarufu kama Thanksgiving. Mvua kubwa zilizonyesha jana California zatatiza juhudi za kusaka waathiriwa wa moto mkubwa ulioua watu zaidi ya 80. Hujambo mtazamaji, ni Alhamisi nyingine tena leo. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Hapo Washington baridi ndio inapamba moto kweli kweli, lakini kwa upande wako natumaini umekuwa na siku tulivu. Tuanze na Duniani Leo leo ambapo Marekani hivi leo anasherehekea sikukuu kubwa ya mwaka ya kutoa shukrani kwa mafanikio ya mwaka mzima inayofahamika kama Thanksgiving, ambapo familia hukutana pamoja kwa mlo wa kitamaduni kwenye na bata mzinga. Huu ni utamaduni ulioanzishwa tangu walowezi wa kwanza kutoka Ulaya kuwasili hapa Marekani na kusherehekea mavuno ya kwanza katika karne ya 17 na kusherehekewa Alhamisi ya 3 ya mwezi wa Novemba. Ni wakati ambapo Wamarekani husafiri kwenda kuonana na familia na marafiki zao. Na chama cha waendesha magari cha AAA kinaeleza kwamba huu ni mwaka ambao kutakuwa na idadi kubwa ya wasafiri kwa ndege, treni na magari katika kipindi cha miaka 10 kutokana na hali nzuri ya kiuchumi. Inaripotiwa kwamba karibu watu milioni 51 watasafiri zaidi ya kilomita 80, hiyo ikiwa ni ongezeko la asilimia 3.3 kuliko mwaka jana. Ni siku ya pili tu baada ya Thanksgiving, Wamarekani wamemiminika madukani kuanza kununua zawadi za sherehe za mwisho wa mwaka, siku inayofahamika kama Black Friday, ambapo maduka ya biashara hupunguza bei za bidhaa zao kwa hadi asilimia 60. Hebu tusikilize taarifa ya Idi Ligongo inayoeleza kuhusu sikukuu hii.
Maboksi takriban 400 yamejazwa bidhaa kwa ajili ya sherehe za leo za sikukuu ya Thanksgiving.
Happy Thanksgiving.
Vivian Dietrich ni mkurugenzi mwandamizi wa Operation Homefront.
We're celebrating.
Leo tunasherekea kwa kushukuru na kuzipatia familia za wanajeshi wetu chakula kwa ajili ya sikukuu. Kila familia inapewa chakula ambacho kimepikwa kutoka Harris Teeter na kampuni ya mvinyo ya Miller Coors na Jackson. Wanafanya kazi pamoja kutusaidia kununua vyakula hivi.
Katika maboksi baadhi yao kuna juisi za cranberry, viazi vya kuponda, maharage mabichi na vitu vingine, ikiwa ni pamoja na mlo wa bata mzinga. Lakini mbali ya chakula, ni fursa kwa familia kutumia muda wao mwingine kukaa pamoja, anasema Brigedia Jenerali Aaron Dean wa pili wa DC National Guard.
Thanksgiving baskets represent the opportunity for you to bring your families closer together.
Vikapu vyenye vyakula vya Thanksgiving vinaonyesha fursa ya wewe kuwa karibu na familia yako, fursa ya kula chakula pamoja, kuzungumza na pia kuwepo na ile dhana ya kuwa mko pamoja kama wanafamilia, na mnashukuru katika siku hii ya Thanksgiving.
Mke wake Laura Dean anasema ingawaje havai sare, ni mke wa mwanajeshi. Anashukuru kwa kile ambacho mume na wengine wamekuwa wakifanya kwa miaka mingi.
They give their lives, they sacrifice a lot for us.
Wanatupa maisha, wanajitoa mhanga kwa ajili yetu, na wanapofanya hivyo wanajitoa mhanga kwa familia nyingi. Wanakosa kusherekea siku zao za kuzaliwa, hawapandishwi vyeo na wanakosa mambo mengi ya kufanya pamoja na familia zao ili waweze kuwahudumia raia wa nchi wawe huru.
Sajenti Jonathan Huen amekuwa akihudumu katika jeshi kwa miaka 16. Alifuatana na mtoto wake wa kike.
We're real grateful for everything that happens when
Tunashukuru sana mambo kama haya yanapotokea kwa sababu hali ni ngumu. Hizi familia ni ngumu sana kuwa mbali na familia zetu. Kufahamu tu kwamba tuna msaada uliotuzunguka katika jamii zetu na kila mahali kulisaidia jeshi letu ni heshima kubwa sana.
Afisa Daniel Jones amefuatana na watoto wake wanne wa kiume.
I'm thankful to everyone who acknowledged.
Namshukuru kila mtu. Watoto wangu wanashukuru pia kwa sababu wanapata fursa ya kuona watu wengine ambao wanawajali wenzao.
Lakini nani atamsaidia baba jikoni ili kutayarisha chakula cha leo cha Thanksgiving?
Mimi nitamwacha apike, mimi nitakula.
I want to help my dad make the macaroni and cheese.
Happy Thanksgiving kwa Wamarekani wote. Na mgombea wa muungano wa upinzani nchini DRC Martin Fayulu amesema anataka uchaguzi ulio huru na haki na kila kura ihesabiwe. Amesema hayo aliporejea Kinshasa Jumatano katika uwanja wa ndege wa Kinshasa akiongeza kuwa anapinga matumizi ya kompyuta yaliyoleta mvutano katika maandalizi ya uchaguzi huo. Mara alipowasili alitembelea katika mitaa mbalimbali ambapo wafuasi wake walimpokea kwa shangwe kuonyesha uungwaji mkono wao dhidi ya mgombea huyo. Hata hivyo, katika uwanja wa ndege polisi walitumia gesi ya machozi ili kutawanya watu waliofurika katika barabara kuu. Fayulu alichaguliwa kama mwakilishi wa wagombea wa upinzani miongoni mwa vyama vitano ambavyo wagombea wake walikubaliana kwa pamoja kumsimamisha Fayulu katika uchaguzi mkuu mwezi ujao mwaka huu. Hata hivyo, washirika wakuu wawili Vital Kamerhe wa chama cha UNC na Felix Tshisekedi wa UDPS baadaye walijitoa katika muungano huo. Wachambuzi wa mambo wanasema kama uchaguzi wa Disemba utakwenda kama ulivyopangwa, itakuwa ni historia katika taifa hilo la Afrika ya Kati kuwa na mabadilishano ya madaraka yenye amani tangu ilipopata uhuru wake kutoka Ubelgiji mwaka 1960. Na mvua kubwa ambazo zilinyesha jana Jumatano kaskazini mwa jimbo la California zinatarajiwa kudumaza juhudi za kutafuta kwenye majivu na vifusi mabaki ya waathiriwa wa moto mkubwa ambao umewahi kutokea katika historia ya jimbo hilo, huku wakazi wengi waliokumbwa na janga hilo wakiwa wamewekwa kwenye kambi kwenye mahema ya muda. Mvua nyingi ambayo inatarajiwa kufikia kiwango cha inchi 8 sawa na sentimita 20 imetabiriwa itanyesha kesho Ijumaa katika maeneo kuzunguka mji wa Paradise wenye makazi takriban 27,000 kiasi cha kilomita 280 kaskazini mashariki mwa San Francisco, ambao kwa kiasi kikubwa umeathiriwa na moto. Moto huo umesababisha vifo vya kiasi cha watu 81 na mamia hawajulikani walipo. Wakati ambapo inaelezwa kuwa mvua huenda ikawasaidia wafanyakazi wa zimamoto kupambana na moto huo, lakini hali ya mvua ina maana kuwa wakazi wengi watakuwa hawana nyumba kutokana na janga hili. Watabiri wa hali ya hewa wanasema mvua katika baadhi ya maeneo huenda ikaambatana na upepo mkali wa kasi ya kilomita 45 kwa saa. Na mamia ya waathirika wasiokuwa na makazi kutokana na moto huo mkubwa ambao haujawahi kutokea katika jimbo la California hivi sasa wamepatiwa makazi ya muda karibu na sehemu ya kuegesha magari kwenye duka maarufu la Walmart, huku wakiwa na majonzi makubwa ya kupoteza nyumba zao kutokana na moto huo. Hadija Riami anaripoti zaidi.
Takriban siku 10 baada ya kupoteza nyumba zao pamoja na mali nyingine kwa sababu ya moto, familia nyingi hivi sasa zinajikuta ziko katika hali ambayo wanategemea ukarimu wa watu wasiowajua. Amy Shepard na mume wake pamoja na mtoto wao wa miezi 18 wamekuwa wakiishi katika eneo hili la muda kwa takriban siku 5 hivi sasa.
As of right now, we're just making it day by day, hoping.
Hivi sasa tunajaribu kuangalia mambo yanavyokwenda siku hadi siku, tukitumaini kwamba tunaweza kurejea kwenye nyumba yetu na kuanza kuijenga na kuanza tena maisha.
Huku mamia ya waathirika wa moto wakiwa wanalala kwenye sehemu ya kuegesha magari, wafanyakazi wa kujitolea kama Jen Salazar wamesema wanahisi kulazimika kufika na kuwasaidia watu waliokumbwa na mkasa na matatizo ya moto.
I heard that it was World Kindness Day the other day.
Kuna siku nilisikia kuwa ni siku ya ukarimu duniani, na nafahamu kuwa kuna matatizo mengi sana ambayo yanatokea. Kwa hiyo nilitumia GPS yangu ikanileta mpaka kwenye sehemu ya kuegesha magari hapa Walmart. Niliingia na kuanza kutoa michango na misaada.
Mkazi Kelly Boya wa Displaced Paradise anasema kwamba licha ya kupoteza nyumba yake na vitu vingi kwa sababu ya moto, ukarimu ulioonyeshwa na umma umemfanya awe na matumaini hata wakati wa shida.
The private citizens are coming by, dropping off pretty much.
Kitu pekee kwa hakika ambacho kinafanya ustahamili ni pale raia wa kawaida wanapofika na kukupa kitu chochote, na wakati wote tunapewa chakula ambacho kimepikwa.
Baadhi ya wakazi wa eneo wameunda kundi la muziki ambalo linaitwa The Parking Lot Quartet ili kuwapa burudani watu waliokoseshwa makazi na moto ambao wako hapo katika eneo la kuegesha magari karibu na Walmart. Mabaki ya miili ya waathirika 77 imepatikana tangu moto huo maarufu kama Camp Fire kuzuka hapo Novemba 8, ambao umeharibu karibu mji mzima wa Paradise, mji wa mlimani ambao una takriban wakazi 27,000 katika eneo la kiasi cha kilomita 150 kaskazini mwa mji mkuu wa jimbo Sacramento.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakurugenzi wa majumba ya makumbusho barani Afrika wamefurahia ripoti ya wataalamu inayotaka Ufaransa kuruhusu maelfu ya hazina na sanaa za Kiafrika kurejeshwa Afrika, hatua ambayo inaweza kuzilazimisha nchi nyingine za kikoloni kufanya hivyo pia. Nchi za Afrika zimekuwa zikitaka kurejeshewa sanaa zake, lakini sheria ya Ufaransa inakataza serikali kutoa mali yake kwa nchi nyingine, hata kama kuna kesi zinajulikana katika maandishi kutaka serikali kufanya hivyo. Maafisa 30 wa polisi wamejeruhiwa katika makabiliano na raia wanaoandamana nchini Ufaransa wakilalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Maandamano ya maelfu ya watu kwenye barabara za Ufaransa na kwenye kisiwa cha Reunion ambayo yamepewa jina la Yellow Vest, maana yake koti za manjano, yameingia siku ya tano na kuripotiwa kusababisha vurugu mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 30. Zaidi ya watu 850,000 wamekosa kusafiri kutokana na maandamano, vituo vya mafuta kukosa mafuta na shule kufungwa, waandamanaji wakipinga nyongeza ya ushuru kwa mafuta ya dizeli katika sera ya serikali ya kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Korea Kaskazini na Korea Kusini zimeunganisha tena barabara yenye urefu wa kilomita 3 kwenye mpaka wake katika sehemu isiyokuwa na shughuli za kijeshi katika hatua ya kufukua mabaki ya wanajeshi waliouawa wakati wa vita vya Korea. Korea hizo mbili zimekuwa zikiondoa mabaki ya mabomu yaliyotumika wakati wa vita ili kuhakikisha kwamba sehemu hiyo ni salama kabla ya kuanza shughuli ya kufukua mabaki ya wanajeshi. Nchini Afghanistan, Waziri Mkuu Abdullah Abdullah anayeshikilia nafasi ya mtawala mkuu katika serikali ya mpito mjini Kabul amesema kwamba kundi la wapiganaji la Taliban halijaonyesha nia yoyote ya kumaliza vita ambavyo vimedumu kwa muda wa miaka 17 licha ya juhudi za Marekani kutaka awamu nyingine ya mazungumzo ya amani kuanza upya. Matamshi yake Abdullah Abdullah yanatofautiana na ya Rais Ashraf Ghani na washirika wake wa Magharibi wanaoamini kwamba kuna matumaini ya kupatikana amani. Maafisa nchini Korea Kusini wamefunga kichinjio kikubwa zaidi cha nyama ya mbwa, huku watetezi wa haki za wanyama wakitaka utamaduni wa kula nyama ya mbwa kufutiliwa mbali. Takribani mbwa milioni 1 huchinjwa na kuliwa kila mwaka nchini Korea Kusini, hasa kama kitoweo kizuri sana wakati wa majira ya joto. Wanaokula nyama ya mbwa wanaamini kwamba inaleta nguvu mwilini. Kichinjio cha Taepyeong mjini Seongnam, kusini mwa Seoul, kimekuwa kikichinja mamia ya mbwa kwa safari moja na sasa kitageuzwa na kuwa bustani ya umma.
Na idadi ya wahamiaji huko Tijuana imeongezeka kwa mamia kadhaa jana Jumatano baada ya kuungana na wahamiaji wengine huko Mexicali. Eneo la michezo la Benito Juarez ambalo limekuwa likitumiwa kama makazi ya muda linajitahidi kuwapatia hifadhi ya wahamiaji ambao wanaendelea kuwasili hapo. Utawala wa Rais Donald Trump umewaruhusu wanajeshi waliopo kwenye eneo la mpaka kati ya Marekani na Mexico kushirikiana na polisi na kama ikiwa muhimu wanaweza kutumia nguvu kuwadhibiti wahamiaji hao. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Jim Mattis amethibitishwa kwa wanahabari jana kwamba amepokea amri iliyosainiwa na mkuu wa utawala wa White House John Kelly na sio Rais Trump, ikitoa maelekezo na miongozo ya jinsi ya kukabiliana na wahamiaji ambapo si kwa kutumia nguvu kubwa. Kiasi cha raia 6,000 na wa Amerika ya Kati wamewasili kwenye miji ya mpakani ya Tijuana na Mexicali kwa mujibu wa maafisa wa eneo. Wahamiaji wengi zaidi wako njiani kuelekea Tijuana na idadi inatarajiwa kufikia 10,000. Naam, unaendelea kuangalia Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Habari kubwa tulionayo hivi leo ni kuhusu zile sherehe za Thanksgiving hapa Marekani ambapo zinaadhimishwa kila Alhamisi ya tatu ya mwisho wa mwezi wa 11. Na vile vile taarifa nyingine tuliyokuwa nayo ni kuhusu waathiriwa wa moto mkubwa uliotokea huko California. Wamarekani leo wanasherehekea sikukuu kubwa ya kutoa shukrani Maarufu kama Thanksgiving. Mvua kubwa zilizonyesha jana California zatatiza juhudi za kusaka waathiriwa wa moto mkubwa ulioua watu zaidi ya 80. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na matukio ya wasichana wa Kitanzania kulaghaiwa na ajira za nje ya nchi hasa nchini India na baadaye kujikuta wakitumikishwa katika biashara ya ngono bado yameendelea kuripotiwa, huku wanaofanya ulaghai huo wakiendelea na harakati zao. Sauti ya Amerika imezungumza na baadhi ya waathiriwa wa matukio hayo na kueleza namna walivyodanganywa hadi kujikuta katika biashara ya ngono nchini India. Tuungane na mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu, aliyefuatilia kwa kina kuhusu taarifa hii.
Nakaa nao anakunywa pombe, mtu akishalewa anakupoint tu kwamba mimi namtaka huyu.
Ni historia isiyoweza kufutika kamwe katika maisha ya mabinti hawa. Kwa nyakati tofauti, kila mmoja alilazimika kuifanya kazi hiyo ili kurudisha kiasi cha fedha kilichotumika kugharamia safari yake India baada ya kudanganywa kuwa angefanya kazi katika migahawa New Delhi.
Nilivyofika kwanza wamekuja kunifuata airport. Nipo kwenye gari wakanipokonya passport. Nikauliza vipi? Kwa nini mnanipokonya passport? Oh, twende tu sisi tunakushikia kwa sababu huko tutapoenda unaweza ukapoteza. Tulivyofika nyumbani ndo wakaanza kuniambia, ulivyokuwa unakuja huku uliambiwa? Kuambiwa kivipi? Si niliambiwa kuna kazi hii na hii na hii. Wakasema kazi sio hiyo, kazi hapa ni ya kujiuza. Mpaka ufikishe hela zetu 250,000 ya India ndo tunakuachia, ambao huku kibongo bongo ni milioni 9.5. Ndo tunakuachia, tunakurudishia pasipoti yako na unaanza kujitafutia hela yako mwenyewe. Ukiwa umefika pale huna jinsi, inabidi tu ukubali yashakufika. Siku ya kwanza walikuwa sita. Unaenda hivyo hivyo, wanaumiza, sema ufanyaje na yashakufika.
Ukatoka hapo ukaenda ndani ukalala naye, ukatoka baada ya nusu saa labda hujapumzika, mtu mwingine anakuja na kuchukua. Lakini hapo unakuwa hulipwi chochote. Yaani ni kwamba tu unaingia unafanya kazi yao, unatoka. Hela anakuwa anapokea huyo ambaye amekuita huko. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yaliendelea. Nachoshukuru Mungu ni kwamba nilimaliza hiyo hela yao walikuwa wanaitaka, ni 200,000 sijui na nusu ilikuwa ya huko. Kama milioni 9 hivi. Nikawalipa, wakanipatia pasipoti yangu. Sasa kwa kuwa nilishazoea mazingira ya pale, nikajikuta nimezoeana na watu wengi ambao wako huko. Nilivyomalizana tu na yule mtu ambaye alinipeleka huko, nikaongea na mtu mwingine akaniambia njoo upumzike huku ambako ni maeneo mengine tofauti na hapo na ni mbali kidogo. Kwa hiyo nikaenda huko nikawa ninaendelea tu na shughuli hiyo hiyo mpaka nilipopata pesa ya kunirudisha huku, nikarudi huku Tanzania.
Mmoja wa Watanzania aliyepata kuishi nchini India ametueleza kuwa kuna idadi kubwa ya wasichana kutoka nchi za Afrika Mashariki ambao wanalazimishwa kufanya kazi hiyo haramu.
Tuna wasichana wengi sana wa Kitanzania, wa Kiganda, wa Kinigeria, lakini haswa ndugu zangu wa Kitanzania walikuwa wakija wakitoka Delhi, wakinifuata Pune na Bombay, walikuwa wakifanya biashara zile za ngono, kuja kujiuza, na saa nyingine walikuwa wanakuja kukaa nyumbani kwangu na wakaribisha kutokana kwa yale ninayoona mateso na mazalilisho wanaozalilishwa na wale wa Nigeria ambao ndio masponsa wao wanakuja wanawatumia wanawake wengine wa Kitanzania kuwatumia nauli kuwaleta wale Tanzania wenzangu. Kwa hiyo wanaponilalamikia mara nyingi huwa nakubali kukaa nao nyumbani.
Nimezungumza na katibu wa Sekretariat ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya kusafirisha binadamu nchini Tanzania, ambaye anakiri kuwapo kwa kadhia hii na kwamba bado wapo wengi wanaotumikishwa huko India.
Baada ya kuwa tumehojiana na hao wanaorudi, wanaelezea kweli kuna Watanzania ambao bado wapo huko wameshikiliwa, wanafanyishwa biashara ya ngono. Lakini jitihada zinazofanyika ni pamoja kushirikisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ubalozi, kushirikisha na wenzetu wa Interpol.
Kwa mujibu wa maelezo ya Watanzania ambao bado wanaishi nchini India, wanaeleza kuwa bado matukio ya namna hii yanaendelea na Pelekea wakati mwingine wasichana hao kupigwa na hata kuuawa, na hivyo kutaka mamlaka husika kuingilia kati ili kuwaokoa kutokana na madhira wanayokutana nayo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo ya kusikitisha na ya uchunguzi. Na moja ya malengo ya Umoja wa Mataifa kwa maendeleo endelevu ni kuwapatia watu nishati safi na uhakika kote duniani. Wakazi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya wanatarajiwa kupata huduma hiyo. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Wakimbizi wengi wanaoishi huko Kakuma wamezoea kutumia mishumaa au taa za kandili kwenye nyumba zao. Mwaka huu baadhi yao wamebadili na kutumia nishati ya sola, ambapo wanasema wanaipenda kutokana na unafuu wake. David Maana ni mkazi katika kambi ya Kakuma na anaeleza zaidi.
Maisha yenye penye tulikuwa tunakaa ilikuwa ni ngumu kwa sababu hatukuwa na teknolojia saa hizi yenye imekuwa, kwa sababu kitambo kidogo sisi tukiwa familia tulikuwa tunatumia kuna taa ambapo lazima ununue mafuta taa uweke kwa ile taa, na ukiwaona kwa siku unaweza kununua mafuta ya shilingi 100.
Malengo ya Umoja wa Mataifa kwa mwaka wa 2030 yanalenga katika utoaji wa maji safi, nishati inayoaminika na endelevu kwa watu kama sehemu ya juhudi za kupunguza umaskini, kuboresha maisha na kuongeza viwango vya maisha.
The target is definitely achievable and it
Lengo kwa hakika linaweza kufanikiwa na lazima lifanikiwe. Hata hivyo, kwa kasi tunayokwenda nayo inahitaji kuongezewa nguvu zaidi. Upatikanaji wa nishati endelevu hautakiwi kutegemea misaada na mikopo, badala yake ni kuwepo kwa mazingira mazuri ya soko.
Kwa hiyo Umoja wa Mataifa unafanya kazi na sekta binafsi, mafundi, taasisi za fedha, mashirika ya kibinadamu na serikali kufanya kazi kuelekea katika lengo lililowekwa. Hivi sasa takwimu za Benki ya Dunia zinaonyesha kuwa watu 6 kati ya 10 wanaoishi barani Afrika chini ya jangwa la Sahara hawana umeme, na hali ni mbaya zaidi katika maeneo ya vijijini. Baadhi ya wafuatiliaji wanasema kuwa hadhi ya kisheria ya wakimbizi kwa kweli haiwaruhusu kufanya kazi na kuna mashaka kama wanaweza kulipia nishati mbadala. Amefanya baadhi ya makampuni kutowekeza kwenye kambi hizi za wakimbizi.
Frequently, there's this misperception that people don't have access to money. And in some cases,
Mara kwa mara kuna dhana kwamba watu hawana fedha. Katika baadhi ya kesi hilo ni kweli, lakini kama tukitumia rasilimali chache tulizo nazo na washirika wa maendeleo na mashirika fadhili na fedha ambazo watu wanazo kwenye mifuko yao, tunaweza kusaidia kufanya mambo kuwa mazuri.
Watoto wa David Maano ambao wanasoma kwa kutumia taa za sola ni ushahidi dhahiri kwamba nishati mbadala ndiyo habari njema za siku za usoni katika kambi ya Kakuma na sehemu nyingine ambako wakimbizi wanalazimika kuishi.
Kama kawaida, kila siku ya Alhamisi tunakuwa na habari za burudani. Kujua mengi yaliyojitokeza, tuungane na Mkamiti Kibayasi kutudokezea.
Macelebrity Rita Ora, Martina McBride na Sugarland ni miongoni waliohudhuria gwaride la 92 la kila mwaka katika siku ya Thanksgiving huko New York hapa Marekani. Gwaride hili kwa kawaida hujumuisha bendi za muziki pamoja na makundi mbalimbali ya watu kuenzi utamaduni wa muda mrefu katika historia ya Marekani. Huonyeshwa live kupitia televisheni mbalimbali hapa Marekani na huangaliwa na takriban watu milioni 50 duniani kote. Katika habari nyingine, waziri wa utalii wa Misri Rania Al-Mashat alijumuika na maselebriti wengine duniani katika sherehe za ufunguzi wa maadhimisho ya 40 ya tamasha la filamu la kimataifa la Cairo huko Cairo Opera House. Mkuu wa tamasha hilo Mohamed Hefz ameeleza tukio hilo linaonyesha historia ya sinema za Kiarabu na athari zake, lakini pia tamasha linaangalia hali ya baadaye ya tasnia ya sanaa nchini humo. Tamasha hilo litaonyesha filamu 160 kutoka nchi 60 ikiwemo uzinduzi wa filamu 16, yani premieres, ikiwemo filamu ya The Green Book iliyoonyeshwa hapa nchini Novemba 16. Mwaka huu tamasha hili limetangaza kipengele maalum kilichopewa jina Arab Female Directors. Na Kanye West kupitia kampuni yake ya Yeezy akishirikiana na kampuni ya Adidas wamechangia dola 500,000 kwa janga la moto lililosababisha vifo, uharibifu wa mali na watu wengine kupotea katika jimbo la California hapa Marekani.
Haya ni burudani, na hapa tunaye Mkamiti Kibayasi katika chumba chetu cha habari kutueleza zaidi kuhusu habari zingine za masuala ya burudani.
Mkamiti, Afrika Mashariki inaonekana kuna kampeni za mwamko wa kutambua albino kupitia sanaa. Kulikuwa na nini Uganda?
Uganda wiki iliyopita ilifanya tamasha kubwa sana ambao ni tamasha la kipekee ambalo limezungumziwa takriban na mataifa mbalimbali ya kigeni, hata mataifa yaliyopo Afrika Mashariki. Ni kutokana na ile show ambayo iliwahusisha walemavu wa ngozi, yani albino, kutoka pande zote, wanawake na wanaume. Kinyang'anyiro ambacho kiliwashirikisha washiriki 22 kuweza kujionyesha, kutoa mwamko kwamba albino ni sehemu ya jamii ya binadamu wa kawaida, haihitajiki kunyanyaswa, haihitajiki kuteswa. Tamasha ambalo baadaye lilienda kuishia kuwapata washiriki watano wa juu kwa pande zote, wanawake na wanaume, ambao wataelekea kule Nairobi, Kenya, kuweza kushindana na albino wengine katika tamasha kubwa litakalo enda kuishia kumpata yule atakayevikwa taji la Mr. and Miss Albino East Africa mwezi huu baadaye katika wiki hii au wiki ijayo ya mwezi huu wa Novemba.
Na vile vile pia kuna mwanamuziki huyu wa Mali, Mkamiti, anaitwa Salif Keita. Alianza zamani sana kupigania albino, naye pia alikuwa na tamasha lake mwishoni mwa wiki iliyopita. Tueleze zaidi kuhusu yeye.
Salif Keita yeye mwenyewe ni albino na pia ni mwanamuziki maarufu sana akijulikana kama Golden Voice of Africa. Yeye katika tamasha lake hilo la muziki alilenga zaidi katika mbinu ambayo au kauli mbiu iliyokwenda ya kuwalinda albino Afrika, si kwa nchi ya Mali pekee, ni kwa Afrika nzima, kwamba sheria kali ziwekwe ili ziweze kumtetea na kumlinda albino, akilenga hasa tukio lile ambalo lilitokea mwezi Mei mwaka huu lililomhusu msichana albino wa miaka 5 ambaye alitekwa, akateswa na hatimaye akauawa. Basi wito wake ulikuwa ni kutaka sheria kali ziwekwe, tamasha ambalo lilihusisha wanasiasa, wabunge na wanadiplomasia kutoka mataifa mbalimbali ya kigeni ili kuweza kujumuika pamoja na kuweka sheria kali za kumlinda albino Afrika.
Naam, basi bila shaka mtazamaji, matamasha kama haya yanaweza akasaidia na kuchangia kwa kina zile harakati mbaya ambazo zinafanya uharibifu kwa albino hasa katika nchi za Afrika. Basi ni hayo tu siku ya leo kutoka hapa Washington DC. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusito nane tena kesho katika Duniani Leo.